Serikali imeupandisha hadhi msitu wa hifadhi ya Lindi Maji uliopo wilayani Hanang mkoani Manyara kuwa msitu wa hifadhi ya mazingira asilia ya mlima Hanang ili kuwa sehemu ya utalii wa kupanda mlima. Msitu huo ambao ni hifadhi ya chanzo kikuu cha maji yanayohudumia wilaya ya Hanang umepandishwa hadhi kwa tangazo la serikali namba 299 la Novemba 11 mwaka 2016. Nico Mwaibale ana taarifa zaidi.
Hanang ni mlima wa tatu kwa urefu nchini unaokadiriwa kuwa na urefu wa zaidi ya mita 3400 kutoka usawa wa bahari, na ni mlima ambao baadhi ya watalii kutoka nje wanaopanda ili kujiandaa kupanda mlima Kilimanjaro.
Hapa tuko kwenye hatua za awali kabisa za kupanda mlima huu kuelekea kileleni. Ni mlima mrefu kidogo, kwa hiyo inahitaji pia kufanya mazoezi ya kutosha.
Meneja wakala wa huduma za misitu wilaya Hanang, Joseph Mduma, amesema mbali na kuongeza uhifadhi wa maji, lakini kwa kupandisha hadhi ni kuongeza vivutio vya utalii.
Eneo hili limeendelea kuwa eneo la kivutio vya utalii. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kwa kuhifadhiwa vizuri au kupandishwa hadhi, kumeweza kuvutia vile vile wadau wengine na wawekezaji wengine, kwa hiyo kuboresha utalii. Na kwa kuboresha utalii maana yake ni kuingiza pato kwa wilaya, kwa mkoa na hatimaye kwa nchi kwa ujumla. Tayari katika kipindi cha mwaka jana tuliweza kupata watalii zaidi ya 300 wa kutoka nje.
Mhifadhi wa msitu wa hifadhi ya mazingira asilia mlima Hanang, Julius Mkumbo, amesema kuna kasumba iliyojengeka miongoni mwa jamii kuwa mali asili ni mali ya serikali.
Hii misitu mingi ya hifadhi ilipoanzishwa na serikali, watu walikuwa wanafikiri kitu kinachoanzishwa na serikali basi mwenye jukumu la kuilinda ni serikali peke yake. Kumbe hawajui kwamba wao ndio wanaonufaika zaidi na ile rasilimali. Kwa hiyo wenye jukumu kubwa la kuilinda ile rasilimali ni wao.
Akizindua hifadhi hiyo ya mazingira asilia na mlima Hanang, mkuu wa mkoa wa Manyara Dr. Joel Bendera amesema msitu huo una faida kubwa kwa maisha ya binadamu.
Mabadiliko ya hali ya hewa katika dunia ni makubwa sana. Dunia inazidi kumomonyoka kwenye swala zima la mazingira. Nchi inazidi kuwa maji yanapotea na dunia maji yanapotea. Sasa unapokuwa na kitu kama hiki ambacho kinalindwa na ni reserve ya kuhifadhi maji na vitu vingine vingi, ni faida kwa dunia nzima.
Ni takriban watalii 300 wameweza kupandisha katika mlima huu na zaidi ya watalii 400 wakiwemo wanafunzi kutoka shule na vyuo mbalimbali wametembelea pia mlima huu. Kutoka hapa katika lango kuu la msitu wa hifadhi ya mazingira asili na mlima Hanang hapa katika wilaya Hanang mkoani Manyara, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.